Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninalibariki jina la Bwana siku ya leo. Tunakutana tena, ni Jumapili njema, Jumapili yenye furaha na ya amani. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo na ninakukaribisha wewe ambaye ni mtu wa mara kwa mara katika channel hii, katika madhabahu hii ya Christian Sword of the Spirit. Karibu sana. Na wewe ambaye hujawahi kuwa katika channel hii na pengine umealikwa, ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha sana. Karibu, hapa ni mahali ambapo utapata kusikia neno la Mungu, utapata kukua kiroho, utapata kupona, utapata kufunguliwa vifungo vyako na maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unataka kubadilika maisha yako ya kiroho, tegemea sana kubadilika maisha yako ya kiroho ukiendelea kusikiliza vipindi ambavyo viko katika channel hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninalitukuza jina la Mungu. Kwa jina naitwa Veronica Holela na ninalibariki sana jina la Mungu na nakushukuru sana wewe ambaye umechukua hatua ya kuwa pamoja na mimi. Na leo tunaenda kujifunza somo lingine tena ambalo nimelipa title Ukoma wa Naaman. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaliinua jina lako Mungu na nakutukuza, ninasema asante. Karibu katika wakati huu na saa hii ambayo tunaenda kujifunza neno lako. Zungumza nasi Roho Mtakatifu. Ninajinyunyizia damu ya Yesu mahali hapa na ninamfunika kwa damu ya Yesu mtu huyu ambaye anayenisikiliza. Ninafunika macho yangu kwa damu ya Yesu, nafunika sauti yangu na koo langu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ukoma wa Naaman. Kama haujawahi kumsikia Naaman, Naaman alikuwa yuko kwenye Agano la Kale, kile kitabu cha Wafalme, na alikuwa katika kile kipindi cha Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niangalie ile Wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa katika kile kipindi cha Mfalme Sham. Nilikuwa natafuta jina la huyu mfalme. Mfalme Sham, yeye ndo alikuwa jemedari wa jeshi, lakini alikuwa na shida. Licha ya kuwa na ujemedari, alikuwa na shida, na shida yake ilikuwa ni ukoma. Asante Roho Mtakatifu. Alikuwa na shida, na shida yake huyu mtu alikuwa ana ukoma. Kwa licha ya kwamba alikuwa ni jemedari wa vita na mfalme alikuwa anampenda sana. Mfalme alikuwa anampenda sana kwa sababu ya kujitoa kwake kwa kazi ambayo alikuwa anaifanya. Alikuwa akienda vitani, anapambana na analeta ushindi. Kwa hiyo alikuwa ana kibali hata kwa mfalme. Kwa hiyo hata ile namna ya yeye kuwa na ule ukoma ilikuwa ni jambo ambalo mfalme alitamani hata asingekuwa na tatizo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo licha ya ule ujemedari wake aliyokuwa nao, lakini bado alikuwa na kitu kinaitwa ukoma. Kumbuka ukoma katika kipindi kile, ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana ambao ulikuwa unamfanya mtu atengwe. Alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye ni hafai, ni mchafu. Kwa hiyo hafai kukaa mbele za watu, kwa sababu pia ilikuwa hiyo imeandikwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie ile Wafalme wa Pili 5:9. Neno la Mungu linasema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakujia, nawe utakuwa safi. Kwa hiyo tukumbuke hapa Naamani alivyoona anaumwa kipindi kile, kwa mke wake alikuwa ameleta mtu msaidizi wa kuweza kumsaidia kazi ndani. Yule ambaye alikuja kama mtumwa wa mke wake, yani kumsaidia, akasema kuna mtumishi nabii namfahamu, kwa nini usimpe asiende huyu mtu kwa huyu nabii? Kwa sababu akienda kwa huyu nabii atapona.
Kwa akasema hii jambo zuri, hebu tuende tukamwambie mfalme. Wakatoka kwenda, mfalme akaenda kuambiwa, mfalme Shamu akaenda kuambiwa. Mfalme alivyoambiwa akapeleleza kujua huyu mtu yuko katika eneo gani, yani katika ufalme gani. Yani mfano labda kuna rais wa nchi moja anasema nitaenda kwenye nchi nyingine niangalie mfalme wa ile nchi ili niweze kuongea naye. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo, rais wa ile nchi nyingine naye kuongea naye. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo hivyo hata kwa huyo. Kwa hiyo akaenda kutafuta huyu mfalme mwingine, nikamwangalia nikaongea naye. Kwa hiyo akachukua akaenda kupeleka zawadi kwa yule mfalme ili kwamba apate mtu wake, jemedali wake apate kufanya nini? Kupona. Alipopeleka zile zawadi kwa yule mfalme, yule mfalme akasema mimi sio mtu wa kuniletea hizi zawadi, kwani mimi ni Mungu? Mimi sio Mungu. Lakini yule mfalme akaambiwa, bwana, kuna nabii huku anaitwa Elisha, huyu anaweza akamfanya nini? Akamponya. Kwa hiyo wakamuita nabii na mfalme akaandika na barua akamwandikia yule mfalme wa Shamu kwamba huyo jemedari wako anaweza kuja. Kwa hiyo yule jemedari akaja, ndio tunaingia kwenye huu mstari wa 9 ambayo anasema basi Naamani akaja na farasi wake. Kwa hiyo akaja mpaka pale alipokuwa anakaa kwenye nyumba ya Elisha. Kwa hiyo alipofika pale Elisha hakumkaribisha ndani. Kumbuka huyu ni nabii na anasikia kwa Mungu anapomwelekeza, Roho wa Mungu anavyomwelekeza namna ya kufanya. Kwa hiyo akafika mpaka kwenye ile nyumba ya Elisha. Alipofika kwenye ile nyumba ya Elisha, Elisha hakutaka kumkaribisha ndani. Hakutaka kumkaribisha ndani, akatoa tu maelekezo. Akamwambia nenda kaoge kwenye mto wa Yordan. Lakini huyu Naaman alishangaa, sasa mimi nikatoke hapa nikaoge kwenye mto Yordan wakati nimeacha mito mingi sana huko nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Huko nilikotoka sio kwamba nime Kwa hiyo nabii akamwelekeza akamwambia, wewe nenda kaoge katika mto Yordan, ukifika kule utakuwa mzima. Naamani akashangaa, yaani mimi nitoke, nimekuja kwake, nategemea nimekuja kwa mtumishi wa Mungu. Nikifika kwa mtumishi wa Mungu ataniwekea mikono, labda atanitamkia neno, atasema kitu cha baraka, atasema kwa jina la Yesu ukapokee uponyaji, ukapone. Yaani ni namna ambayo watu tunakuwa na mazoea, tunataka kumzoea Mungu, tunataka kujua, tunataka kufanya vile ambavyo tunatamani Mungu afanye, yani vile ambavyo sisi tunatamani kwamba vile hivi ndio vile ambavyo Mungu anaweza akafanya, lakini sivyo ambavyo yeye Mungu ana formula yake, na kila ambacho Mungu anaagiza na kila maelekezo ambayo Mungu anaagiza kwa namna ya wewe utakachoweza kukipata, namna utakavyoweza kupata. Kuna wakati Mungu anaweza Roho Mtakatifu akakuelekeza jambo kulifanya, lakini wewe kwa sababu ya mazoea ulionayo ukaona kama hili jambo pengine sio la kimungu, kwa sababu Roho wa Mungu anavyo mimi nimeshazoea kanisani kwetu, mimi nimeshazoea kwa namna yangu kule ambapo nimelelewa, kule ambapo nimezaliwa nikalelewa kiroho, tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. Sasa hiyo ni Mungu wako umemweka katika dini na umemweka katika box, lakini Mungu hafanyi kama vile wewe ambavyo unataka vifanyike, ila yeye anavyotaka vifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haleluya. Lakini katika hilo jina la Yesu lipo, kwamba yenyewe ni jina lipitalo majina yote. Yaani Mungu aweza akakuelekeza
Kufanya jambo lolote
mpango
nje ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namna Mungu ambavyo huwa anatenda tofauti na mazoea yetu na matarajio yetu. Mungu huwa ananena tofauti na matarajio yetu. Kuna wakati unaweza ukawa unatarajia kwamba Mungu Labda Mungu atanitokea kwa namna fulani, lakini Mungu anakuja anakutokea kwa namna nyingine sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiria kwamba okay, Mungu amesema na mimi kwa habari ya jambo fulani, kwamba Mungu amesema na mimi kwamba mke wangu atatokea magharibi, alafu Mungu anafungua njia ya wewe kwenda Afrika Magharibi. Unaenda Afrika Magharibi, ukifika kule wewe sasa concentration yako inakuwa kwenye yule mke badala ya kile Mungu ambacho amekupeleka kule kukifanya. Pengine Mungu amekupeleka kule Afrika Magharibi kusoma, au Mungu amekupeleka Afrika Magharibi kwa ajili ya kazi fulani. Kwa hiyo unachotakiwa wewe uconcentrate kwenye ile kazi ambayo Mungu amekupeleka kule
Kufanya.
Uconcentrate katika kile ambacho Mungu amekupeleka kule kufanya.
Na
Ambacho Mungu amekuambia ufanye, basi kile kitu kitafanyika kule, na kile ambacho unataka Mungu ukifanye, pengine atakuja
wakati mwingine pengine
Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa na sio Mungu wa kumzoea, sio Mungu wa mazoea kwamba yeye huwa anafanya kwa namna fulani tu, kwamba Mungu huwa anafanya kwa namna.
Mimi ninamtegemea Mungu.
Naelewa kabisa kwamba ninapokuwa nasema hivi ninakuwa naongea na mtu ambaye kuna namna fulani, kuna jambo fulani linatendeka, lakini hulielewi. Unakuwa unafikiri kwamba mimi nilikuwa nimeshazoea kwamba Mungu anatokea kwa namna hii, lakini mbona mimi ninaanza kuelekezwa hivi, si nitazunguka sana. Lakini wewe unachotakiwa kuweka imani,
Kuweka
Mungu yeye anaweza akatokea hata kwa
ambayo yeye mwenyewe amenielekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini
Aliambiwa aende akajichomve mara saba, kwa sababu aliambiwa, Naamani aliambiwa huo ukoma wako ili upone lazima uende mto Jordan. Kitu cha kwanza achukue hatua aende Jordan. Kitu cha pili aende akaoge mara saba katika ule mto. Kwa nini iwe mara saba? Tunaona katika uumbaji wa Mungu kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi. Aliumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba akapumzika. Kwa hiyo siku saba ndio zilitimiza ule uumbaji ambao alikuwa anaumba anaufanya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa kama kielelezo au ishara ya ule uumbaji kukamilika, kwamba Mungu sasa anaenda kukukamilisha katika uumbaji wake kwa mara hii ya saba. Ndio maana mara nyingi hata unapokuwa unaona namba saba huwa inakuwa inaweza ikawa inamaanisha ukamilifu wa jambo fulani, au kuna jambo fulani limeshakamilika au liko katika ukamilifu, au hicho unachokiomba kiko katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi hiyo namba saba inakuwa ni namba ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana aliambiwa aende akaoge mara saba, yaani aende akajimwagie mara ya kwanza, akajisafisha, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka mara saba. Akati mara ya kwanza alikasirika, akasema sasa hii ni maelekezo gani? Mbona hata ningeenda hata kwenye mto mwingine, wakati kuna mito mingine mikubwa zaidi ya huo Yordan. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara ya mwisho akatii na kaenda. Sasa tuangalie ni kwa nini, maana tumeona kwamba ni Yordan, kwamba ameenda nani mara saba, na tukaona ni kwa nini iwe mara saba. Sasa tuangalie ni kwa nini sasa iwe mto Yordan. Kwa nini aambiwa aende akaoge mto Yordan? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini iwe mto Yordan? Kwa nini usiwe mto mwingine? Kwanza tuangalie kibiblia, kwa sababu mto Yordan umekaa sana kibiblia, na ukiangalia mto Yordan umetamkwa mara nyingi sana kwa wana wa Israeli. Mpaka sasa hivi mto Yordan una impact kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Yordan ilikuwa ni kielelezo cha kuvuka Kutoka utumwani kwa wana wa Israeli kuelekea Kanaani kwenye ahadi.
Ukiangalia kwenye ile Kumbukumbu 11
Na moja, kwani
vuka Yordan
miliki nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Kwa hiyo licha ya kwamba kulikuwa na mito mingi, kulikuwa kuna mto sijui Abana, Farpari, mto Dameski na
mingi mingine mikubwa mikubwa,
inaonekana kama ina umuhimu zaidi kwa
mtu mkubwa, lakini akaambiwa
mtu ambacho nilikuwa ni Yordan. Sababu ambayo ilikuwepo ni kutokana kwanza na kile kielelezo. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ishara ya kuonyesha kwamba sasa unavuka kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine. Mungu anaweza akaongea na wewe ufanye jambo fulani la kinabii, ufanye jambo na ukaona kama hili ni kama mbona silielewi. Yaani Mungu anaweza akakwambia hata jianoint, chukua mafuta yaoge. Yaani kuna namna fulani ambayo kunakuwa na maelekezo ambayo wewe ukiangalia kibinadamu unayaona kama haya make sense.
Maelekezo ya ambayo inakuwa ni
Kwa kwenye ile Yordan ilikuwa ni kama vile akienda pale ni kama ametoka katika ule utumwa. Kumbuka ule ugonjwa alikuwa nao ulikuwa ni utumwa. Ulikuwa ni utumwa. Ili aondoke pale aingie kuingia kwenye nchi ile ya ahadi. Kila jambo ambalo Mungu ameliweka lina relevance, lina maana. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu anakiweka ambacho hakina maana. Meza ya Bwana ina maana.
Yesu alivyoosha
Ina maana. Ubatizo una maana. Vile Yesu, kuna mambo yote ambayo aliyafanya Bwana Yesu kipindi yuko duniani, yale yote yalikuwa yana maana na ilikuwa ni kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile alivyotuambia tuvifanye kwa ukumbusho wake, ni vitu ambavyo vina maana na vina maana kubwa sana. Anasema meza ya Bwana, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapoambiwa tufanye hivi kwa ukumbusho wake, na tunapoweka imani yetu pale, Mungu anafanya jambo. Unapokunywa na kusema mimi ninakunywa, hii ni damu ya Yesu, huu ni mwili wa Kristo. Unapochukua hiyo sakramenti na kunywa na kusema mimi kwa damu hii na mwili huu ninatamka uponyaji, ninatamka kufunguliwa, ninatamka neema, ninatamka hicho kitu kinaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Mungu ananikumbusha kwa habari ya mwaka mpya. Mungu
Mungu akipenda
tukiweza tutakuwa na kila Ijumaa huwa ninakuwa na upload
maombi.
Sasa nina mwendelezo wa matamko kama Roho wa Mungu ambavyo alini
kuongea na mimi
ya matamko, na mimi sikuelewa haya maombi ya matamko na yatoa,
yani ndio anayatoa nitafanya fanya, lakini
ana
kufanya. Kwa hiyo kuna
ile iliyopita, kama hujawahi, kama hujaona
nenda kwenye video,
lakini kama ni wewe ni mtu ambaye labda umeingia tu, unaweza uka search neno Christian Sword of the Spirit au ukasearch jina langu Veronica Olela, pengine unaweza ukanipata kwa namna hiyo, na ukaangalia ukaona ukaangalia Friday session. Kuna mahali pameandikwa Friday session ya tarehe 20 na nyingine tarehe ile iliyopita. Ndio tumeanza matamko na tarehe 20. Mungu akipenda tunaweza tukaendelea matamko hayo kabla ya mwaka kuanza. Kwa hiyo mwaka mpya ukawa na namna ya kutamka ule usiku wa mwaka mpya. Kuna vitu unaweza ukakaa mwenyewe na ukatamka kwa habari. Ngoja nikwambie, nikushuhudie kitu.
Mimi wakati wa mwaka mpya nilikuwa napenda sana kwenda kujumuika na watu wengine, naenda sijui kwenye mkesha, sijui naenda kufanya nini, naenda hivi na hivi, au nyumbani au nini. Lakini kwa mwaka huu kupinduka, nilikaa peke yangu katika privacy na Mungu, na ndio mwaka ambao nimeona mabadiliko makubwa katika maisha yangu ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa unaanza mwaka, kuna wakati unaona sio muda wa wewe kuanza kukaa labda na watu wengine. Labda kama Mungu anakushuhudia kukaa na watu wengine, yani kwenda kanisani na kujumuika na watu wengine. Kuna wakati mwingine unaweza Mungu akakushuhudia tu kukaa wewe kama wewe peke yako na kuisikia sauti yake, au kuanza kufanya declaration kwa habari ya mwaka unaokuja unakuwaje. Kwa hiyo mwaka huu kutakuwa katika channel hii, madhabahu hii, kutakuwa na declaration. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipenda, Mungu aniwezeshe, na wewe pia uniombee ili hiyo jambo lifanyike. Kuwe na declaration kwa habari ya kupinduka mwaka huu. Kwa hiyo kama utakuwa unapenda, unaweza ukaungana na mimi kwenye hayo maombi. Ningewezekana ningeweza kuwa live, lakini bado channel haijawa na ile
live ili niweze kuwa
wamesubscribe watu wengi sana ndio niweze kuwa live. Ndio maana hata wewe ukiwa umeingia hapa na ukawa ukasubscribe, ni kama una partner kwenye hii ministry. Na maana unaniwezesha mimi hata siku nyingine tena nikaweza, kama nataka kufanya kitu ambacho kiko live, yani bila kuwa na recording, inakuwa ninaweza kukifanya. Ndio maana ninakusisitiza kwa ajili ya kushare na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya ishara ya kwamba anavuka, anatoka katika utumwa kuelekea katika Kanaani yake. Kanaani yake ilikuwa nini? Kanaani yake ilikuwa ni ule uponyaji ambao anaenda kuupata. Kwamba mimi ni jemedari wa vita, lakini nina udhaifu fulani. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna udhaifu fulani ambao pengine ni udhaifu ambao uko dhahiri kwa watu, lakini wakati mwingine unaweza kuwa ni udhaifu ambao uko wewe unaufahamu wewe mwenyewe peke yako. Leo hii kama Naaman, Mungu anakuambia kajichove Yordani mara 7. Mungu anakuambia, anakupa maelekezo, kafanye jambo fulani. Haleluya. Kwa sababu licha ya huo ujemedali wako, licha ya huo ukuu wako, lakini kuna kitu ambacho unaona kwamba kinanisumbua, natamani hiki kitu kingeondoka. Mungu anakwambia, Roho wa Mungu anakupa maelekezo au anakuambia kwamba kaa chini upate maelekezo kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia Yordan ndipo ambapo sanduku la agano lilipitishwa kwa miujiza wakati wa Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati ule wa Yoshua, sanduku la agano ndipo lilipopitishwa kwenye ule mto Yordan ili wale wana wa Israeli na wao waweze kupita kuvuka kwenye ule mto. Kwa hiyo pale kwenye mto Yordan ndipo ambapo sanduku la agano lilipita. Sanduku la agano halikupita kwenye mto mwingine wowote. Kwa hiyo kile ilikuwa ni kielelezo cha ule uwepo wa Mungu kwamba mimi nipo katika hili, mimi nipo katika haya maji, nipo katika huu mkondo, pita hapo, jiogeshe hapo, kwa sababu mimi nipo katika huo mkondo. Mungu anaweza akakupa maelekezo labda ya kwenda mahali fulani katika madhabahu fulani kwamba mimi ndio niko hapo, nenda hapo, nenda tu, sio lazima ujitambulishe nani, nenda kakae. Kuna mtumishi mmoja hivi alikuwa ni mchungaji na alipitia magumu, na yeye alipitia magumu, alikuwa katika alikuwa ni mchawi sasa sijui ni mchawi mkubwa, yani kwenye ulimwengu wao wanajiita wakubwa, lakini wachawi wote ni wadogo. Ila kwao kule alikuwa anamuona ni yule ambaye alikuwa na cheo katika huo waliokuwa wanaofanya huo ushirikina wao, cheo alikuwa na cheo. Baadaye aliokoka na akawa mchungaji, lakini licha ya kuokoka, licha ya kuwa mchungaji, lakini bado alikuwa katika kifungo.
Yaani alikuwa hawezi kuingia kwenye ndoa na hawezi kukaa katika mahusiano. Yaani kana katika mahusiano mwanamke anamwacha basi tu anamwacha tu. Umeona? Lakini alikuwa hajapata, hakujua ni kwa nini. Kwa hiyo katika kuomba Mungu akamuongoza na kumwambia nenda kwenye huduma fulani. Kwa kuna either nafikiri kwa kuna conference, akamwambia nenda kakae pale, nenda kamsikilize yule mtumishi. Akafika pale, kufika pale siku ya kwanza, nafikiri ni siku ya kwanza au ya pili, nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana mahala pale, akafunguliwa kutoka katika vifungo, na alifunguliwa kutoka katika kifungo cha roho za marine spirits au ni roho za mahaba zile ambazo alikuwa kabla ya hapo alikuwa amefunga ndoa na ndoa kabisa ya kichawi, alikuwa amefunga ndoa na sio ni pepo au ni jini au nani, alikuwa na mchawi, alifunga ndoa ya namna hiyo. Lakini kile kifungo alikuwa bado, licha ya kwamba ameokoka, licha ya kwamba anamtumikia Mungu, licha ya kwamba amejazwa Roho Mtakatifu, bado alikuwa anaendelea kwa habari ya mambo ya kiroho unafanya sawa, kwa habari ya mambo ya kimwili yamegota, hayaendi mbele. Kwa nini? Kwa sababu kuna kifungo mahali. Kwa hiyo ikabidi afunguliwe pale, akafunguliwa kile kifungo. Baada ya kufunguliwa kile kifungo akawa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa huru na baada ya muda akapata mke tena. Kuna mwanamke ambaye alikuwa amemkataa, yule mwanamke aliyemkataa akarudiana naye akaoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati kunakuwa katika kifungo na Mungu anaweza akakupa maelekezo kwa habari ya mahali pa kwenda au kwa namna kwa maelekezo kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jordan ni mahali ambapo ili sanduku la agano lilipita, na sanduku la
Kuwa ni eneo
kumbuka Musa alivyoambiwa atengeneze ile sanduku la agano, akamwambia aweke kiti cha rehema juu ya lile sanduku na pembeni kuwe kumefunikwa na mbawa za malaika makerubi wawili. Mungu akasema mimi nitakuwa nikikaa hapo juu ya kile kiti cha rehema, na ukitaka kuzungumza na mimi njoo katika hicho kiti cha rehema, katika hilo sanduku la agano, na ndani ya lile sanduku kuna vitu ambavyo atakuwa ameviweka. Next week
somo zaidi ya
la agano
na
Musa aliambiwa aitengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa akaambiwa afanye hivyo na Mungu ndo atakuwa amekaa pale. Kwa kila mahali sanduku la agano lilipokuwa ni kama vile walikuwa wanampeleka Mungu mwenyewe. Kwa sababu walikuwa wakipeleka kwa wanaenda kushindana mahali kwa ajili ya kupigana vita, walikuwa wanabeba sanduku la agano. Hata sasa unapokuwa katika vita yoyote, tuko constantly we are in a battle kama Christians. Tunamhitaji Mungu sana awe pamoja na sisi. Na ili Mungu atembee na awe pamoja na wewe, ni lazima uwe na uhusiano mzuri na uhusiano wa karibu na yeye. Na yeye hakai mahali pachafu, bali anakaa mahali pasafi, patakatifu. Anakaa mahali ambapo wewe ambaye uko katika utakatifu, akae sehemu ambayo na mtu ambaye ana dhambi. Kwa hiyo unaweza ukawa katika vita kubwa sana, na katika hiyo vita kubwa sana ulionayo unauhitaji ukaribu na Mungu. Na ili uwe karibu na Mungu lazima uachane na machafu, kwa sababu hakai mahali pachafu, hakai penye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kukupigania, ili kuweza kuwa na wewe, kwenda na wewe. Kwa hiyo alivyoambiwa aende akajichove pale Yordan, ni kama vile anaambiwa sasa Mungu anataka kukurehemu katika huu mto, katika hili eneo ndipo ambapo Mungu alipita na rehema zake. Kwa hiyo unapoenda Mungu atakurehemu na
huru.
Lakini pia mto Yordan ndipo ambapo mawe 12 ambayo yaliwakilisha makabila 12 ya Israeli yalitoka pale. Waliambiwa wale wana wa Israeli, mnapotoka hapa hakikisheni mnaenda kuchukua, sababu mto ulikauka. Mungu alifanya pale, alifanya muujiza ili akawaambia makuhani waweke tu miguu pale wakiwa na ile sanduku. Wakishaweka pale miguu basi. Kwa hiyo makuhani walikuja wakaweka pale pembeni mwanzoni mwa ule mto Yordan, wakaweka tu miguu, ule mto ukakatika mara mbili. Sasa ninavyoongea hivi mtu mwingine anaweza akaona kama vile ilikuwa ni hadithi, lakini it was true. Yani hiyo ndio ilitokea. Ni muujiza wa tofauti na wa ajabu sana.
Hata leo Mungu anaweza kufanya miujiza kama hiyo, kwa sababu bado yeye ni Mungu yule yule tunayemwabudu. Haleluya, hajabadilika. Kwa hiyo wakaweka miguu wale makuhani, ile ardhi, ile bahari ule mto ukameguka katikati, wakapita, kukawa na nani. Kwa hiyo wakaambiwa warudi wakachukue mawe pale pale katikati ambapo walipita, maana sasa kulikuwa na ardhi, waende sasa. Nikisema ardhi sasa, usiwe na wewe na akili yako kasema, lakini mto utakuwa umeenda chini sana, ina maana walishuka wakapanda, vile ambavyo Mungu alifanya kwa muujiza wake. Kwa hiyo wakapita na kuwa kuna mawe. Kwa hiyo wakachukua mawe 12 ambayo yalikuwa yanawakilisha makabila 12 ya Israeli. Na hapo ndipo tunaiona namba 12 ambavyo ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa Mungu, yani ulimwengu wa roho katika Mungu. Namba ya 12 nayo ina muhimu sana. Maana hata Yesu Kristo naye alichagua wanafunzi wake wa kuanza nao katika huduma, alichagua 12. Ingawa mmoja alikengeuka, lakini alichagua wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliambiwa akafanye hivyo kwamba Mungu yeye ni Mungu wa urejesho. Yeye ni Mungu wa kuokoa. Yeye ni Mungu wa wote. Yeye ni Mungu awezaye kufanya maajabu na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho Naamani aliambiwa bila Yesu, kwa sababu kumbuka nabii Elisha hakutoka ndani mwake kwenda kumwekea mkono au kufanya nini, hakutoka. Alimpa tu maelekezo, tena alimtuma kijana wake ndo akapeleke yale maelekezo, kiasi ambacho hata wewe mwenyewe unaweza kujihisi umedharauliwa. Yaani mimi na ukuu wangu ulivyo, mimi labda mimi ni waziri mkuu kweli, yani badala ya kuja kunifuata mimi anatuma kijana aje aseme na mimi. Unahisi kama umedharauliwa, lakini pale ilikuwa inahitajika imani. Kuna mambo ambayo Mungu atayasababisha ya kutokea na yatakupita kwa sababu unahisi umedharauliwa, lakini Mungu anaipima imani yako ili uweze ukapokea kwa sababu ya hiyo imani. Na sio imani tu Mungu anaiangalia, anaangalia na kujishusha kwako, kwa sababu Mungu huwa mambo yake yanaendana imani, unyenyekevu. Kwa pia kuna unyenyekevu. Mungu anaweza akapima unyenyekevu wako. Unaweza ukaenda labda unanipigia mimi labda simu mtumishi, au unaniandikia message mtumishi, kuna shida fulani ambayo ninayo, naomba uniombee, naomba ufanye hiki, uniombee, au iwe hivi na hivi na hivi. Wewe unategemea nitakwambia karibu sehemu fulani nitakuombea kwa ajili ya maombi, labda karibu ofisini au karibu sehemu fulani tukutane kwa ajili ya mimi kukuombea. Wewe ndio tarajio lako. Lakini sasa mimi ninachokifanya ninakwambia utapona. Wewe unasema utapona? Yaani ndio amenidharau hivi? Kwa nini asiniita akaniambia yaani akae aanze kuomba na mimi? Au kwa nini amefanya jambo fulani? Kwa nini hiki na hiki? Kwa nini ameninyamazia? Kwa nini amenikaushia? Pengine Mungu anataka uangalie unyenyekevu wako. Pengine Mungu anataka aangalie uta constant, utanani vipi, yani sijui nisemeje, unataka kwa kiasi gani? Isionekane unalazimishwa, unataka kwa kiasi gani hicho kitu? Kwa hiyo Mungu anapima, anakupima imani, anapima unyenyekevu wako. Kwa hiyo ndio maana neno la Mungu linasema kuomba kwa bidii, kuomba kwa mwenye haki kwa bidii kwa faa sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo na mambo ya kimungu yanahitaji bidii. Mambo ya Mungu, mtu ambaye anatakiwa kukua na kwenda zaidi zaidi, sio mtu wa kukata tamaa, sio mtu wa kuvunjika vunjika moyo, sio mtu wa kitu kidogo. Inamaanisha wewe Mungu hawezi akakupa mambo makubwa. Utapewaje biashara kubwa? Utapewaje shopping mall wakati hicho kiduka tu kinakuvunja moyo? Yaani hicho kiduka tu ukiambiwa tu na wamekuja watu wa manispaa, watu wa ushuru, sijui wamekufanya nini, tayari umekata tamaa, umefunga tayari, mimi Mungu hataki nifanye hii biashara, kakwambia. Yaani tayari umeshaona, yaani umeshamshirikisha hadi Mungu kwamba hataki.
Wakati Mungu anaangalia ajenge misuli yako, hiyo misuli yako iweze shopping mall. Shopping mall inamaanisha ni mall ambayo ina maduka 40. Utaweza? Ikiwa umeshindwa duka dogo hilo. Mungu akupe watu 5,000 wajae kwenye kanisa lako, lakini huwezi watu watatu. Yaani watu watatu Mungu aliokupa huwawezi, unakata tamaa. Utaweza watu 5,000? Mungu anapenda watu ambao wako persistent, watu ambao hawakati tamaa kwa urahisi, watu wa kung'ang'ania. Unatakiwa kuwa mtu wa kung'ang'ania mpaka pale unapoisikia sauti ya Mungu mwenyewe inakwambia sivyo. Lakini kama hujasikia sauti ya Mungu ikikwambia sivyo, au toka, au acha, au ondoka, au usifanye, endelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo ya kimungu, labda uwe kwenye sijui nini huko vya haraka haraka, mambo ya kimungu kweli ambayo unayafanya katika haki hayaendi vile unavyoenda unavyofikiri wewe. Mambo ya kimungu yanayoenda kwenye haki yana vita, na hiyo vita inatakiwa kuchukua sanduku lako la agano, kutembea nalo ili uiweze hiyo vita, kwa sababu ushindi ni lazima. Bwana Yesu anasema, najua duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshaushinda ulimwengu. Kwamba kuushinda kwake Yesu ulimwengu hakumaanishi kwamba hatutakutana na vita yoyote. Kuushinda kwake Mungu Yesu ulimwengu inamaanisha kwamba vita itakuwepo, lakini yeye yuko tayari kwa ajili ya kutushindia pale tunapomtafuta, pale tunapomuita. Sio kwa sababu tu naye, ila ukimuita yeye atakushindia, utatoka katika hiyo vita, atakushindia utoke katika aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo ni imani, utayari na utii, kwamba ndio unaonekana una utayari sawa kwa habari ya kufanya jambo fulani, lakini likitokea dhoruba kidogo unatetereka, unateketea. Kwa sababu gani? Kwanza
Jengwa katika neno,
bado uko mchanga kiroho, kwa maana haukujengwa katika lile neno la Mungu. Kwa hiyo hata ikitokea dhoruba, tunaangalia kwenye Biblia, kuna kwenye Biblia ni kitabu gani nikipata nitaweka hapo kitabu cha Biblia nafikiri kwenye Mathayo, kwa habari ya mtu ambaye alijenga kwenye mwamba na yule ambaye alijenga kwenye mchanga nyumba. Mmoja dhoruba ilikuja kwa sababu msingi wake ulikuwa kwenye mchanga, ile nyumba ilikuwa rahisi sana kuanguka. Na yule ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba, yani tuseme kama vile alijenga nyumba yake msingi wake ulikuwa wa matofali, nyumba yake ilisimama na ile dhoruba kwa sababu imejengwa msingi uko imara. Kwa hiyo msingi
ukoje?
Inawezekana Mungu amekuita ndio, lakini msingi kama hauna msingi mzuri tu, unasema lazima useme nianze upya sasa, niweke msingi ulio imara, msingi katika huduma, msingi katika kazi unayoifanya, msingi katika ile biashara unayofanya upoje, ili uweze kuvuka katika kile ambacho unakifanya, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni nini, chochote kile ambacho unakifanya, lazima msingi wako uwe imara. Kwenye biashara umepata elimu ya kutosha, uwe ni moja ya msingi. Kwenye kazi unayoifanya ni moja ya msingi.
Uwe na mafundisho ya kutosha, train, yani ujiongeze
vitu vipya, fanya
mtu wa kukaa, unaweza ukajenga msingi wako, kwa sababu yakija dhoruba utarifaa kwamba aha, kuna kitu fulani nilishawahi kukiona,
kuona. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho lazima msingi
imara, na msingi wako lazima uifahamu Biblia, lazima uwe msomaji wa Biblia, lazima uwe mtu wa Biblia. Ukiona kuna mahali ambapo sio tu unahubiriwa kwa habari ya kuhamasishwa peke yake, lakini unafundishwa Biblia kwamba naweza nikikitokea hiki cha kawaida, kwa lazima
na
Biblia, ukae katika neno la Mungu. Huo ndio utaanza utajenga msingi mzuri. Lakini ukiwa sisemei vibaya, lakini watu wengi ambao waliokoka au hakuokoka, maana mwingine hajaokoka ila tu alikuwa kwenye huduma fulani kwa sababu alikuwa anataka kupona, kwa hiyo akaenda mahali fulani akaombewa sijui au sio, akapewa maji au akapewa sijui mchanga au akapewa sijui nini yani au sio akapewa kitu gani, masali
nini, akapona ule ugonjwa wake, akaendelea kukaa pale. Kukaa pale kila siku.
Wa mchanga, umuhimu wa maji, umuhimu wa sijui kitu gani, umuhimu wa nini. Yaani ukisoma Biblia umesoma mstari mmoja. Ukishasoma ule mstari mmoja yanabaki maneno matupu ya jinsi ya kuhakikisha unafanikiwa, kuhakikisha unapata gari lako, kuhakikisha una sema hayo ni mabaya, ni mazuri, lazima
Na hata mimi nimefundisha
yawe yanabezi katika neno la Mungu na kuwaeleza watu baraka ya kimungu inaanzaje. Source ya baraka ya Mungu ni utakatifu. Source ya baraka ya Mungu, kubarikiwa utabarikiwa sana, lakini ile ya kimungu, na kwamba lazima kuwepo na mambo fulani ambayo yanaweza yakakutokea. Kwa hiyo kuna namna fulani huyo mtu anaweza akakaa hapo hata miaka 20 lakini akawa mchanga wa kiroho. Hata miaka 20 kwenye huduma moja, lakini akawa mchanga wa kiroho, akawa mchanga.
Maanisha nini? Yakitokea
Anasema mimi tena mambo ya Mungu sitaki tena, aenda kwa waganga kienyeji. Mambo tena haya, mambo yenyewe haya ya kiroho, mimi naona wokovu haunifai tena. Kwa sababu gani? Unatetereka kwa majaribu ambayo yanakupata. Na wewe ambaye umeokoka ni mchanga wa kiroho. Pale unapoanza kuwa umeokoka, Mungu anakuwa karibu sana na wewe, unaomba, mambo unayoomba yote yanaenda. Yaani unaanza unakuwa ni mtu wa furaha, yaani mambo yako yanaenda, mambo yanaenda, mambo yanaenda. Sasa yanaingia majaribu. Yaani hayo lazima yawepo. Majaribu, mapito. Kama unasoma kutaanza kutokea labda matatizo kwenye elimu yako, labda kwenye familia unaweza kukataliwa, labda kazini unaweza kujikuta umefukuzwa kazi, labda kwenye nini. Sasa ili ukue kiroho ni lazima umtafute Mungu sana ili utoke hapo katika hilo pito. Ukitoka kwenye hilo pito, lazima utakuwa dhahabu safi na yenye kung'aa, kwa sababu dhahabu lazima ipite katika moto. Neno la Mungu linasema mjapopita katika, hata mnapopita katika moto, moto hautawateketeza. Hiyo tayari ni ahadi umepewa. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye mapito na magumu katika ndoa, katika kazi, katika nini, yani mambo ni magumu kila mahali, lakini unapita tu. Yani ndio maana linaitwa pito. Pito inamaanisha kwamba you are not staying there, utakaa hapo tu kama vile, lakini unapita tu. Na huo ndio wakati ambao unatakiwa kumng'ang'ania Mungu. Huo ndio wakati unatakiwa kumtafuta sana Mungu, na atakapokutoa hapo, kwanza utatoka na somo kubwa sana, utatoka imani yako itakuwa imekua sana. Lakini licha kwamba imani yako itakuwa imekua sana, utaona umekua kiroho sana. Kama kuna mambo ya rohoni utayaona yanakuwa mengi zaidi, mambo ya mwilini Mungu anakutoa na kupeleka sehemu nyingine zaidi. Lazima utoke katika level moja uende kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wako wewe wa kukata tamaa kwa habari ya jambo lolote ile ambalo linatokea kwenye maisha yako, ukasema ndio mimi nimeokoka, lakini naona kama wokovu wangu unakuwa mgumu. Haui mgumu kwa sababu unapomkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, na yeye alikuwa anakutamani sana, na yeye alikuwa anakuona kama vile wewe ungekuwa faida sana kwenye ufalme wake wa kuharibu mambo. Usifikiri kwamba atakuacha hivi hivi. Kwa hiyo lazima ukae kwenye uwepo wa Mungu. Tumeshaahidiwa ya kwamba ni mapito, tumeshaahidiwa kwamba ushindi ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Na yawezekana ukoma wako ni ugonjwa ulionao, yawezekana ukoma wako ni basakataya rapasanda keshikataya Hasiketaya karabashanda la Masaya. Hapo ulipo unaweza ukanyoosha mkono wako kuelekea device ulionayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, naomba nguvu yako ikapate kushuka juu ya mtu huyu sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila nguvu yoyote ile ambayo inamsumbua, nguvu yoyote ambayo ni ukoma kwake, ikamwachia sasa hivi, ugonjwa alionao kaondoke katika jina la Yesu Kristo, akapate kuwa huru na kupona sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo tumbo linalomsumbua likapate kuwa akapone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shapataya na masakataya raba shete kesaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ugonjwa ukapate kukuachia, hicho kifungo kapate kukuondoka, huo ukoma ukaondoke kwako, ilo jambo ambalo ni ukoma kwako ukaondoke kwa sasa kwako, ukapate utakaso leo kwa damu ya Yesu. Na hiyo damu ya Yesu ukapate kukutakasa, damu ya Yesu ukapate kutakasa, ukafunguke leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana unasikiliza clip hii ukiwa hujaokoka. Ni jambo jema sana kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umeshafanya matukio ya kutosha, hajakusaidia chochote, hajakusaidia chochote. Umefanya dhambi za kutosha, hazijakusaidia chochote, hazijakupeleka mahali popote. Lakini hebu mjaribu huyo Mungu uone ni nini atafanya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakukaribisha leo umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ikiwa unataka kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, useme sala hii. Sasa tunakuongoza sala, si kwamba ni formula ya kuokoka, lakini lazima uwe na sala ya kutubu. Na si kila mtu anajua kutubu, si kila mtu anajua kusema sala. Kwa hiyo ndio maana tunakuongoza sala ili au tunakuongoza maombi ya toba, ili wewe ambaye hujui kuyaomba maombi hayo ya toba ujue kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema utubu. Kuokoka lazima uanze kwa toba, utubu na kumaanisha afu mkiri Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikiwa ni wewe mmojawapo unasema leo nataka kuokoka, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kumaanisha kuziacha. Ninaomba unisamehe na unirehemu leo. Dhambi isinishinde tena. Nipe nguvu zako Bwana, za Roho wako. Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde. Nisaidie na kunijaza hiyo neema yako, na nijaze na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Andika jina langu katika kile kitabu cha uzima. Ili kile kitabu cha hukumu kisiandikwe jina langu, wala jina langu lisirudi tena katika hicho kitabu cha uzima. Nisaidie kuenenda sawasawa na neno lako. Amen. Kama umesema sala hii umeokoka, nipe taarifa ya kwamba nimeokoka. Nitakusaidia. Kuna mafundisho kama nilivyokuambia, ukiokoka lazima ujengwe katika neno ili uweze kusimama yanapokuja mawimbi. Kwa hiyo kama umeokoka, umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama umeokoka miezi mitatu iliyopita, pengine hata kama sio kwenye channel hii, lakini uliokoka sehemu nyingine miezi mitatu iliyopita, unahitaji basis, unahitaji mafundisho. Kwa hiyo unaweza ukanieleza kwamba ninahitaji kufundishwa kwenye hizo namba hapo. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye unataka kutuma sadaka yako, pia utaituma kupitia hizo namba kwa ajili ya kusapoti huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kutoa sadaka yako, basi naomba tuombe kwa ajili ya sadaka ambayo unaenda kuitoa. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba baraka kwa ajili ya mtu huyu ambaye anaenda kutolea matoleo yake. Mungu, ninaomba ukambariki kazi ya mikono yake, ukamkemee yule alaye, ukamkemee yule anayeharibu, ukamkemee yule anayeua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema hii. Nakushukuru sana wewe ambaye umechukua hatua hii ya kunisikiliza na kukaribisha tena siku nyingine, siku ya Jumatano, ukapata kusikiliza tena somo lingine ambalo litakuwa somo zuri, litakuwa somo zuri zaidi ya hili. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.